Mume wangu, mbona umekaa?
Bwana, nimekaa hapa kuna kitu nakiwaza mama watoto. Ujue sisi tuna maisha magumu sana. Kila unapotoka asubuhi unaenda kutafuta, ukirudi unarudi una hela. Sasa hicho ndio nachokiwaza mimi, na sisi tuna watoto.
Sasa mme wangu, wewe utaendelea kuwaza hiyo hali mpaka lini? Wewe maisha wewe yanazidi kufanya wewe ndio unajikuta yanakunyima wewe mpaka lini? Wewe unatakiwa ukubali na matokeo tu. Kwanza shukuru Mungu mme wangu, tuna kibanda kama hivi. Sasa leo mtoto ndo anakuona wewe unajinyima amani, kila siku unatangaza hali ngumu. Wewe fikiri mtoto tuliokuwa naye tunamjengea maisha gani? Eh? Ndio maisha yetu haya.
Ujue mke wangu, sisi tuna watoto na watoto wanafata mlolongo wa wazazi. Sisi tukiwa na hali ngumu, basi ujue hata watoto wetu wataishi katika maisha ya hali ngumu. Hicho ndio nachokiwaza mimi. Elewa?
Nakuelewa mume wangu, ila sasa usikae kujinyima nani amani. Unatakiwa ushukuru kile ulichokuwa nacho. Sasa unatakaje wewe? Haya ndio maisha uliopewa na Mwenyezi Mungu, yaani wewe shukuru ulichokuwa nacho. Mimi kwa naelekea bombani.
Habari yako mke wangu?
Nzuri.
Habari za kufua?
Salama. Karibu.
Asante. Wangu. Yala. Ewe mke wangu. Mimi bwana natoka zangu kwa mzee Mbanga. Leo amenipa wazo mke wangu, nimefurahi.
Wazo gani tena hilo mume wangu?
Kumbe wale kile kipato chao chote unawakuta wanakuwa na maisha mazuri. Kumbe hakuna lingine, wale wana mganga ndio wanaowafanya mpaka mambo yao yanakuwa mazuri.
Yaani mume wangu sio kunichekesha. Yaani umetoka zako hapa umeenda kwa mzee Mpango. Kwa amekaa chini ameweza kukuelezea jinsi ya utajiri wake ulivyopata kupitia kwa waganga. Mume wangu, hawa matajiri wana siri nzito. Unanielewa? Kwanza swala la waganga mwanzo mimi hata sikuafiki. Halafu na ukitaka kujaribu ndio mwanzo wa kufanya. Wewe mpaka utu uzima huo uliokuwa nao bado tu unataka kuwa tajiri. Tuna binti mkubwa kama vile anajua wewe atapata mawazo mazuri kwako. Wewe tena wewe unazuzuka na waganga. Waganga watakusaidia nini? Kubaliana na hali uliokuwa nayo mume wangu. Mbona mimi nimelizika tu na haya maisha? Mbona mimi sikusumbui? Ningekuwa sina kusumbua mimi nataka utajiri, lakini wala najua ndo kipato chetu hiki. Mimi ungekuja na nani zingine, ningekuja na pointi zingine ningekusupport, lakini sio swala la waganga.
Kwa hiyo mke wangu, maisha haya mpaka lini? Unapotaka wewe.
Sasa wewe hali hiyo hutaki kukubaliana nayo. Wewe unataka utajiri, unataka kufanyaje? Wewe huyo mganga ndo atakusaidia nini mpaka uwe tajiri? Acha mawazo hayo bwana mume wangu. Ongea lingine. Wewe utu uzima uliokuwa nao bado tu hujakubaliana na maisha uliokuwa nayo. Ndio maisha yetu haya.
Naona kumekuja tena. Sasa mimi na sharti moja au mawili ili niweze kufanya kazi yako na itimie kama ulivyotaka. Umenigelewa?
Viungo gani?
Na milombo we na milombo, yeye na milombo, wewe na milombo, amama elele a milombo we na milombo, yeye na milombo, we mama na milombo, amama elele a chiriku takulane Ina milombo takula ntama. Uwe chiliku anakula nini? Ilombo nakula ntama.
Nataka binti yako uliyemzaa we mwenyewe uende kufanya naye mapenzi. Alafu sharti lingine, ukishamaliza mambo yenu uchukue ile nguo ambayo mmefutia futia uniletee mimi, nitaweza kukufanyia kazi yako na ikakamilika kama unavyotaka. Umenigelewa?
Nimekuelewa.
Fanya hivyo,
Sawa.
unaweza kwenda.
Ah, sawa.
Fanya nilivyokuambia.
Haya ujanja mwingi mbele kupata mahakama.
Nimekuelewa.
We ujanja ujanja mwingi mama gongolele. Mama ujanja mwingi mama.
Mama, mimi nataka nipeleke saluni mwenyewe nipendeze niwe kama mabinti wengine. Nilivyochokaa nywele hivi.
Sonia, nikupeleke saluni kwa siku? Wewe Sonia una vituko mwanangu. Kwa mlio mimi mwanangu hela nitaitoa wapi?
Shikamoo baba.
Marhaba, mjambo.
Jambo.
Habari za kazi mwanangu.
Salama.
Mama, baba ananiangalia hivyo.
Sasa nakuangalia si mtoto wake jamani. Sasa sikuangalia binti yake amwangalie nani?
Ananiangalia mpaka naogopa. Huenda kuna jambo.
Amna bwana, jambo gani? Sasa niambia mimi kama una shida au anataka yaani kama ana shida na yeye sasa mimi. Kakuangalia ni binti yake.
Sawa, naomba saa 1000 nikasukwe.
1000 mimi sina unavyoniona hapa. Nenda kwa shoga yako ile Paulina usuke. Mimi sina hata 100 hapo unavyoniona. Mume wangu. Kwani una nini?
Vipi kwani?
Maki wewe unakuwa muda wote ni mtu wa mawazo tu. Yaani muda wote upo, yani upo unawaza tu, unawaza nini mume wangu? Kinachokufanya muda wote unajinyima amani, nini unachokiwaza? Au una nini? Maana hata pale ulivyotupita pale niko na mtoto pale. Umefanya kazi ya kumwangalia mtoto yaani umkata jicho mpaka mtoto anajinyima amani. Wewe kilichokufanya mpaka unamwangalia mtoto jicho baya kama lile nini? Au una kitu gani na yule mtoto?
Kwani kumwangalia binti yangu kosa?
Sio kwa jicho lile. Sio kosa, lakini sio kwa lile jicho la kumwangalia vile mtoto. Mbona kunaangalia mimi mke wako? Yaani umerudi tu mjicho huo kwa mwanao. Hebu niambie una kitu gani? Au bado una yale yale?
Nawaza yale niliyokuambia maisha.
Sasa mume wangu, kama una mawazo ya yale yale ulioniambia, basi uko na kuelekea utakuja kuwa chizi. Yaani huko mume wangu lazima utakuwa, yaani utapagaa, utakuwa mwiu. Sasa mimi ngoja niondoke zangu, uendelee kuwaza hapo unachokiwaza muda wote. Mama! Mume wangu! Mume wangu!
Baba,
Uliwezaje kufanya hayo yote? Eh? Ulikuwa na ujasiri gani baba? Sonia mdogo wangu, yote na yote ni baba. Hakuna baba utayempata mwingine.
Sunia mke wangu, haina budi kumuomba msamaha baba, kwamba amekiri kosa, ni mtu mzima, amekiri kosa na anajua alichokitenda. Inabidi muombe msamaha baba.
Baba,
Mwanangu,
mimi nimekusamehe. Na pia nisamehe na mimi kwa kutenga kwa muda huu wote.
nashukuru mwanangu,
Namshukuru Mungu nimemkuta uko bado uko hai. Nimekusamehe babangu.
nimekusamehe na mimi mwanangu.